Naam, hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji, ni muda na wasaa mwingine tena tunakutana na baba yetu wa kiimani kabisa wa kiroho Sheikh Diwani, ambapo mara nyingi ukimuona unajua ni maarifa, taarifa, lakini pia na mambo kadha wa kadha ambayo huwa tunajifunza tunapokutana naye. Kipindi kilichopita tulizungumza naye mambo kadha wa kadha ya kutujenga, lakini pia kutusimamisha zaidi katika imani ya dini tukufu ya Kiislamu. Leo nimetengeneza swali ama nimepata swali kupitia ulimwengu wa comments na mambo kadha wa kadha kutokana na kile tulichokizungumza katika kipindi kilichopita. Sheikh alinukuliwa kwamba si dhambi kushirikiana na Wakristo katika shughuli nyingi ikiwemo misiba, sherehe na mambo kadha wa kadha na mambo mengine ya kijamii, isipokuwa tu kwenye ibada. Pindi inapofika swala la ibada, kila mmoja atasujudu ama ataabudu kwa imani yake. Sasa kuna swali ambalo limeibuka kwamba kumekuwa na mashehe wengi saizi ambao ni kama wameanza kufuata misingi tena ya Kikristo, wakifanya dua kwa kutumia baadhi ya vitu ikiwemo chumvi, maji, mafuta na vitu kama hivyo ambavyo ni ishara, wengine wanaviita ni vya upako. Sasa tumekutana na Sheikh Diwani leo, atatupa ufafanuzi kidogo, Uislamu unasema nini kuhusu vitu hivi, lakini ni kipi sahihi. Kwanza Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Okay. Natumai tangu tumeachana mpaka sasa Mwenyezi Mungu ameendelea kukulinda na umekuwa na afya njema bila shaka.
Alhamdulillah, nashukuru kwa kweli niko vizuri. Naam.
Nasi tutakuombea uendelee kuwa vizuri kwa sababu jamii bado inakuhitaji sana. Kama nilivyotanguliza kusema Shekhe, kwanza kabla sijaenda kwenye swali moja kwa moja, kuna kitu kinaitwa upako. Hivi kipo kweli duniani? Tuanzie hapa.
Tunaposema upako, hii ni lugha ya Kiswahili. Nafikiri ni kitu ambacho watu wanapakwa, lakini kwa malengo fulani itakuwa hivyo. Lakini kama upako utakuwa maana yake ni mafuta, kama utakuwa kwa maana hiyo, basi mimi nadhani hakuna mmea wowote duniani unaoitwa upako, hakuna, bali ni majina ambayo yanaweza mtu akatengeneza. Sisi tunaita mustalah, yani mustalah ambao mtu anaweza kutengeneza kwa gharadhi yake, kwa maana kwa malengo yake muhusika katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mafuta ya upako yakiitwa hivyo, mimi nafikiri hili ni jina tu, na watu wa sharia wanasema la mushahata fil istilahi, hakuna malumbano katika jina. Yani jina halileti malumbano. Yani ukiona mtu anagombania jina, basi huyo mtu unafahamu kabisa uelewa wake ni mdogo. Isipokuwa sasa kutaleta mkanganyiko wapi? Ni katika ile kaifia, ule utendaji au mazingira ndio yanaweza kuleta shida, lakini sio jina. Jina mtu anaweza kuita jina la aina yoyote, maadamu hakuna mmea au mti ambao unaoitwa kwa jina la upako. Maana yake mafuta hayo yatakuwa ima ni ya zaituni, ima itakuwa ni mchanganyiko wa zuyut wa mafuta ya aina mbalimbali. Alafu kisha baada ya kuchanganywa yale mafuta, sasa mtu anayapa jina kwa mujibu wake, kwa kile ambacho yeye anataka akafanyie kwa kupitia kwa mafuta hayo. Kwa mujibu wa sheria, la mushahata fil istilahi, hakuna malumbano katika jina, kwa sababu mafuta ni zaituni, lakini mtu kaamua kuita upako. Kwa hiyo yani huku kuitwa upako hakufanyi iwe ni haramu au kuyafanya mafuta haya ya zaituni kubadilika kuwa kitu kingine kwa sababu ya jina. Hapana, katika hali za namna hiyo. Yani jina peke yake haliharamishi, ndio maana yake. Mara nyingi sana huwa napenda kutoa mfano huu. Ni sawa mtu amchukue mbuzi alafu amwite nguruwe, huyu ndio atakuwa yule kawa haramu kwa sababu kaitwa nguruwe? Haiwezekani, atabaki kuwa mbuzi na atabaki kuwa halali. Lakini kadhalika, au mtu amchukue nguruwe aseme huyu mbuzi bana, tena mbuzi safi kabisa, ndio atabadilika kuwa halali kwa sababu kaitwa. Kwa hiyo jina peke yake halihalalishi wala haliharamishi, bali tunatazama zile kaifiyati, namna yanavyokwenda kutumika sasa na namna ambavyo wanavyotumia kanisani, ndio inatuletea mkanganyiko katika hali za namna hiyo.
Sasa ule mkanganyiko ukishakuja katika mazingira kama hayo, ndio pale utakuta watu wanasema katika Uislamu sisi upako hatuna, kwa sababu wanaona namna jinsi inavyotumika kanisani ndio aina ile ile imekopiwa ikaja tena kutumika huko katika Uislamu. Kwa hali hiyo, hata mimi binafsi nasema hapana, hapana, kwa sababu inatuletea mkanganyiko sasa katika hali. Nakumbuka zamani haya mafuta yanayoitwa ya upako yalianza kutumika sana upande wetu, lakini sio kwa jina hilo. Yalikuwa yanaitwa zaitun nabati, ni mafuta yaliyotokana na mimea iliyotajwa ndani ya Qur'an. Unajua Qur'an imetaja mimea kwa maisha au kwa faida ya mwanadamu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja mafuta ya zaituni, watini wazaituni wa turi sinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anaapa kwa mti unaoitwa mtini na mti wa mzaituni. Na siku zote katika sharia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haapii kitu kidogo kidogo, bali kitakuwa na matukio makubwa katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaonyesha uzito wa mimea hiyo. Lakini Qur'ani ikataja mmea mwingine unaitwa Ar-Ruman, yani mti wa mkomamanga, ukatajwa pia katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ameueleza tena, ameueleza miongoni mwa miti ambayo inaweza kupatikana hata peponi. Ukitazama kuna maneno, mmoja katika wanavyoni anasema unapokula hata lile tunda la komamanga, basi usiache hata punje moja, kwa sababu ndani ya ile punje, yani ile komamanga kuna punje moja inaitwa habbatul janna, kwa maana ni punje ya peponi. Man sadafa biha, atakayeipatia ile punje akaila, basi ufia min jamii al-amrad, huyu mtu ataponywa na maradhi mengi sana. Na ni aghlab sana mtu kula zile punje za komamanga zisimdondoke. Inawezekana ilodondoka ndio yenyewe katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza ule mti wa mruman, wapo wataalamu wanajua namna ya kuweza kutengeneza mafuta kupitia katika mti ule. Kwa hiyo yakachanganywa, kwa hiyo ikapatikana mafuta. Sasa mtu akatengeneza musamma wake, kwa maana jina lake. Unaona? Kwa hiyo Wakristo wao wakaita upako. Huku kwa Waislamu tulikuwa tunaita zaitun nabati. Sasa watu wanatumia advantage gani unajua? Kwa kuwa wameona kuna baadhi ya Wakristo wameyatumia yale mafuta wakapata watu wengi sana. Sasa naye anasema na mimi ninayo. Lakini ni mafuta ya kawaida tu, yani ya miti inayojulikana na wala haina shida wala haina tabu. Isipokuwa ili jina na kule anapotumika, alafu ikachukuliwa jina lile lile likaletwa kutumika, lazima italeta mkanganyiko katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme kuhusiana na mafuta ya upako, hakuna mmea au mti unaoitwa upako unaotoa mafuta ndio yakaitwa ya upako, bali ni mjumuiko wa miti, yani miti ambayo au mafuta ya miti ambayo tunayoijua dhahiri kabisa, ambayo inajulikana na mtu yote anaijua, ndio, isipokuwa mtu katengeneza jina lake katika hali za namna hiyo. Mimi sioni kama hiyo ni shida sana.
Hapo Sheikh, kama ulivyotueleza, kwa sababu kweli ni mkanganyiko, kwa sababu si Wakristo wote pia wanaamini katika huo upako. Wengine wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu aliruhusu kwamba mtu yeyote anaweza ukajiombea ama ukaombewa hata bila hivyo vitu vya kupakwa na nini. The same kwenye upande wa dini tukufu ya Kiislamu. Swali kubwa lililokuja sasa ni kwamba, samahani, nitakujumuisha kwa sababu ni mmoja kati ya viongozi wa kiimani, kwamba bahati mbaya sana viongozi wetu wa kiimani, mashehe pamoja na wachungaji na hawa mapadri, wameingiwa tamaa zaidi ya biashara kuliko kumtumikia Mwenyezi Mungu. Shida iko wapi? Kipi tunatakiwa kukifanya? Maana kama unavyosema, huyu aliona wengine kwa Wakristo walipata wengi, kwa anawaza biashara, nitauza mafuta mengi. Yawezekana ni ya zaituni, anatuambia ya upako. Yawezekana ni ya mawese aliyakaanga huko akayafanyaje akaita ya upako. Tuache wanakoyapata wao. Kwa nini biashara imeingia zaidi kwenye imani?
Sahihi. Swali zuri sana ndugu yangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Umar. Huyu Abdullah ibn Umar yeye alisema qiwamul aishi bi arba'in. Alisema ili maisha yawe mazuri hapa duniani kuna mambo manne. Alafu kisha akatoa tahadhari pia katika mambo manne hayo hayo. Jambo la kwanza alisema ili maisha yawe vizuri, An yakuna alalimu alladhi ya'malu biilmihi. Jambo la kwanza, inatakiwa kwanza apatikane mtu mwenye ilmu ambayo ilmu yake inafanya kazi katika jamii na yeye anapata income kupitia ilmu hiyo aliyoisoma. Ikiwa katika hali ya namna hii, huyu ni mtu ni kitu cha kwanza ambacho kipatikana maisha yataenda vizuri. Leo kuna watu wamesoma na wako mtaani na maisha yao ni magumu na hali ni mbaya. Hivi unataraji huyu mtu itakuwaje? Ni hatari. Lakini kadhalika akasema an yakuna alghaniyu alladhi la yabkhalu bimalihi. Mtu wa pili inatakiwa awe ni mtu ambaye ni tajiri, lakini katika utajiri wake hana ubakhili na ile mali aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kazi yake huyu mtu pamoja na utajiri wake, lakini anawatazama watu wenye shida, anatatua shida zao. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Anasema na hawa matajiri namna jinsi tunavyowaona katika mali zao kuna kiwango maalum kabisa, ni haki kabisa maalum kwa ajili ya watu wanaoomba na wasioomba. Kuna mtu mwingine ana hali ngumu, lakini haja ya kuambia naomba nisaidie, hakuambii hata siku moja, ila appearance yake ukimtazama tu hivi unabaini huyu ana shida, anafaa kusaidiwa katika hali za namna hiyo. Sasa ikiwa kama tajiri, hatari ikaja katika sehemu ifuatayo. Lakini kadhalika jambo la tatu akasema an yakuna aljahilu alladhi la yastakbiru an yataallama. Huku tumemwona mwenye elimu ambaye elimu yake iwe inafanya kazi, lakini wakati huo inatakiwa apatikane na mtu ambaye asio na ilmu na asifanye kiburi. Maanake unajua kuna mtu hana ilmu alafu ukimuuliza anakuambia mimi katika watu wenye elimu kubwa mimi namba moja. Hii ni hatari, maisha yanafia hapo hapo. Matokeo yake huyu atafanya utapeli na watu watabaini kwamba hata wale ndio wale wale, maisha yanakwenda kuharibikia hapo katika hali za namna hiyo. Lakini mtu wa nne akasema an yakuna alfaqiru alladhi la yabiu akhiratahu lidunia. Inatakiwa apatikane fakiri ambaye hauzi akhira yake kwa ajili ya kutazama dunia yake. Haya ni mambo mangapi? Manne ambayo maisha yanasimama vyema yakipatikana haya. Akiwa mtu ni fakiri, hana kitu, lakini hana tamaa, maisha yatakuwa safi tu. Aiwa. Lakini akiwa ni mtu ambaye, sikiza balaa sasa, anatoa tahadhari, anasema fa idha lam yakun alalimu alladhi ya'mal biilmihi istakbara aljahilu an yataallama. Sasa ikiwa kama mtu mwenye ilmu, ilmu yake haina kazi, kasoma lakini kinachoendelea kupitia katika ilmu yake hakipo, istakbara aljahilu an yataallama, mtu mjinga anayetaona mimi nisome nini?
Yani
Ya nini mimi nisome? Huyu kasoma ana masters lakini hali yake hii. Sasa mimi nisome nipoteze muda wangu wa nini? Kwa hiyo anaamua naye kuingia mtaani, anakaba. Napiga roba sasa. Kwa nini? Kwa sababu anaona hata nikisoma itanisaidia nini? Huyu alosoma hana athari yoyote ya kisomo chake. Mimi sasa ina haja gani? Ndio hatari inakuja hapo. Lakini wa faidha bakhila alghaniyu an malihi, tajiri naye akifanyia ubakhili katika mali yake, baa alfaqiru akhiratahu bidunia, fakiri naye anauza akhira kwa ajili ya dunia. Kuuza akhira manake hatazami ya Mungu, anatazama kunaingia nini mfukoni. Yaani nitafanya nini ili watu watoe pesa na mimi nipate pesa, ndio anachotazama. Hapo ndipo panapokuja kuharibikia maisha katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo swali lako namna ulivyouliza, imekuwaje watu wamekuwa wameacha kabisa ule utaratibu wa Mwenyezi Mungu? Wengi wanakuwa wanatazama mzigo, fedha inaingiaje katika vitu vya hali ya namna hii? Sababu za msingi ni hizo, ilmu hazina kazi tena. Kwa kuwa ilmu hazina kazi, wajinga nao wametumia advantage hiyo kufanya hayo wanayoyafanya. Lakini kadhalika matajiri hawatazami tena shida za watu, mafakiri wameamua kuuza akhera, sasa wanadili na dunia. Ndo haya tunayoyaona sasa, mazingira ni haya. Kwa hiyo watu yuko tayari afanye mambo ya haramu, mambo ya kuhatarisha maisha ya kwake mwenyewe au ya mtu mwingine au ya watu, ili mradi apate chochote kile ambacho anachotaraji kupata. Maisha yameharibika sasa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni hatari, na wengi miongoni mwao tamaa. Tamaa ni kitu kibaya sana, na Mtume anasema man qani'a bil qalili istaghna, yeyote yule ambaye atakayetosheka na kidogo anachopata, huyo ndio tajiri sasa, ametajirika. Lakini ukiwa kila unachopata hakitoshi, utafanya mauzauza, ndio utachukua mafuta ya mawese, utasema haya ni ya Ya upako. Na kweli jamii, watu wengi ni wajinga, hawakusoma. Kwa hiyo kwa kuwa wengi ni wajinga hawakusoma, watakuja mbio kweli, takusanyika pale kwa wingi kabisa, tawapiga hela kama wanavyosema vijana, piga hela basi. Kisha baada ya hapo nini kinachotokea? Una siku zako chache za kwenda kwa Mwenyezi Mungu, unaenda kuulizwa maswali. Kwa hiyo na katika maswali magumu sana ni hayo. Nasema mtu hatoulizwa kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa jambo la kwanza miongoni mwa maswali ataulizwa katika ilmu yake, uliipataje hiyo ilmu na uliitumiaje? Maana kuipata ni kitu kingine na kuitumia ilmu umeitumiaje. Lakini ujana wako uliutumiaje kabla ya uzee, na afya yako uliitumiaje kabla ya maradhi? Maana kuna watu wengine anamkumbuka Mungu siku anaumwa, mgonjwa yuko kitandani, ya Allah, nikipona hapa mimi nitajenga msikiti mkubwa sana. Wewe si ulikuwa una uwezo wewe, ilikuwaje haya mambo? Alafu sasa anakuwa haponi, sasa ndio moja kwa moja safari yake inakuwa hivi. Kwa hiyo watu wengi wameacha taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya tamaa ya mali, na wakihisi labda wanaweza wakaishi kwa muda mrefu. Mtume anasema ish fi dunya kaannaka gharibun, ishi hapa duniani kama vile mgeni, au abiru sabil, au kama mpita njia tu. Anasema mali wali dunya ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mtume alikuwa anatoa mfano, anasema mimi nina nini mpaka ning'ang'anie dunia hii? Sina chochote katika dunia hii isipokuwa ni kama mpitaji tu aliyokuwa anakwenda mahala akaona kuna mti mkubwa chini una kimvuli, akaamua kustarehe pale kidogo kwa ajili ya kupumzika. Kisha baada ya hapo anachofanya ni nini? Ni kushikua mizigo yake na kufanya nini? Kuendelea na safari anayosafiri. Kwa hiyo kwa kuwa dunia imemchukua sana mtu, anakuwa katika hali za namna hiyo, na dunia haiwi hai kwa yoyote. Yaani ikiwa dunia itabaki kwa ajili yako, basi wewe hutabaki kwa ajili yake, utaondoka tu. Kwa hali za namna itabaki tu. Yaani wewe baki utakavyobaki, ipo siku tu utaondoka tu. Sasa tamaa ndio inapelekea hicho kitu, wengi wakajikuta wanaingia katika misingi hiyo na kutokuwa na ilmu pia. Ukiona mtu anafanya mauzauza mengi ni ishara ilmu ndogo, kwa sababu ukiwa na ilmu unajiamini, unafanya unachokijua. Alafu ukiwa na ilmu pia unakuwa na mipaka. Ilmu inakuzuia katika baadhi ya mambo. Kuna jambo fulani ukifikia hapa huku siwezi kwenda, unaishia hapa, unanusurika na mambo. Ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo wimbi hili ni wimbi zito na baya zaidi ukiwaambia watu hawaelewi, kwa sababu wengi ni wajinga, wenye maarifa ni wadogo. Kwa hiyo ni ngumu sana kueleweka katika jamii ya namna hiyo.